Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza nianze kutambua uwepo wa baba yangu, mlezi wangu, naibu kadhi wa taifa, mjumbe wa baraza la ulama, mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Sheikh Ali Hamisi Wangeruko. Lakini pia nitambue uwepo wa mlezi wangu, baba yangu, dira yetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shadi. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la ulama, baba yangu, mjanja wangu wa mjini Sheikh Mtoro, tupo naye hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yetu kipenzi, mlezi wetu, ambaye mimi napenda kumuita ni Ondoondo, mlezi wa wana, ambaye yeye anatulea sisi wote vijana mnaotuona tuko chini ya malezi yake na miongozo yake, kaka yangu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Omar wa Kawangwa Kongwa. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, kaka yangu mlezi, kiongozi wangu. Lakini pia nitambue uwepo wa imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, lakini pia mjumbe baraza la mashehe mkoa Sheikh Abbas ibn Sheikh Ramadhani Abbas. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu rais wa taasisi ya Mawa Islam Sheikh Alwi ibn Sheikh Shabani Hariri yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa rafiki yangu kipenzi Sharifu Abul Hasan An-Nawfal, ajabu leo nimetaka kusahau jina lake, Abul Hasan rafiki yangu kipenzi. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Uthman ibn Sheikh Shabani Hariri kutoka Tanga. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh wa kata ya Magomeni Sheikh Mcheni yuko hapa, kaka yangu kipenzi. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Mawinda. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh wa kata ya Gerezani ndugu yangu Sheikh Urasa, karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mwanawachuoni mkubwa Sheikh Uthman, kwa hakika nimefarijika sana kukuona. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu Wasome maarufu Aiwa. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Kinondoni Sheikh kaka yangu Sheikh Mwishehe uko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa bodi ya wadhamini ambao pia ni mabosi zangu, tukiongozwa na mzee wangu mlezi wangu Sheikh Ali Momba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu wilaya ya Kinondoni. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Zaid ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini katika taasisi hii ya Mtambani. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu mlezi Sheikh Naso, mjumbe wa bodi ya wadhamini ambao wao ni wenyeji hapa kwa hakika katika jambo hili, ambaye pia yuko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Alhaj Shaabani bin Tanga, mzee wangu mlezi wangu, ambaye hata nikipatwa na baya basi siku zote huwa anabakia na mimi. Natambua uwepo wake katika hadhara hii. Lakini pia nitambue uwepo wa Imam wa Masjid Salihin kaka yangu Sheikh Eliasa yuko hapa. Lakini kipekee kaka yangu rafiki yangu kipenzi Dr. Sofu ambaye ni gwiji wa Kiswahili yuko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Kaka yangu Nchia namuona hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu katibu mkuu BAKWATA Taifa kaka yangu Alhaji Mwenda yuko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kaka yangu. Lakini pia nitambue uwepo wa kaka yangu Sheikh Almas yuko hapa, imamu mkuu Masjid Mkwajuni pale yuko naye hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Khalifatul Qadiria kutoka Mbweni Sheikh Uthman, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Abu Yaqub.
Lakini pia nitambue mapacha wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitambue uwepo wa rafiki yangu Ustadh Ali Kitengo, Sheikh Sadi Karwan kutoka Tegeta, naona na yeye ameingia, Imamu Mkuu Masjid Tauba, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini katika hadhara hii wazee wangu, naibu Chief Kadhi mzee wangu Sheikh Mahmud, tumehudhuria na viongozi wengi wa serikali. Tunaye rafiki yangu kipenzi Balande ambaye ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni, yupo hapa. Lakini pia yupo rafiki yangu Mani ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kinondoni, yupo hapa. Lakini yupo Comrade Kisimbo, yupo rafiki yangu Ustadhi Alwi na viongozi wengi wa chama, rafiki zangu wa Dar Free Market, ningependa msimame mashefu wawaone, maanake nyinyi marafiki zangu sana, kuwataja mmoja mmoja nitashindwa. Na kuna wanasiasa wengi vijana ambao kimsingi naibu Chief Kadhi hawa ni marafiki zangu na tunashirikiana katika mambo mengi, lakini pia nawapenda na ninawalea kwa sababu naamini siku moja watakuja kuliongoza taifa hili, na kwa 90% shughuli hii wao ndio wameifanikisha. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Nashindwa kuwataja mmoja mmoja, Sheikh Saleh na kuona kwa mbali, lakini naomba mniwie radhi, mtosheke na itifaki hiyo, na kila mmoja natambua nafasi yake, hadhi yake na heshima yake. Lakini bwana mipango wa hadhara hii ndugu yangu Pazi Chaudele, huyu bwana alikuwa ndio naibu, alikuwa ndio mtu wa mipango katika shughuli hii kuhakikisha inafanikiwa kwa 100%. Yuko hapa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa lengo la kuwakaribisha, katika jambo hili la hauli ya wazee wangu na ndugu zangu waliotangulia mbele ya haki. Kimsingi ni kwamba baba yangu Sheikh Ngeruko, mimi nimelelewa na mama wawili na baba yangu alikuwa mmoja. Nikisema hivi nina maana, wakati nataja hapa nimetaja jina la mwanamke anaitwa Joyce Robert Senyonga. Huyu alikuwa ni mama yangu ambaye yeye ni raia wa Uganda, lakini yeye hakuwa Muislamu hapo awali, baadaye akaingia katika Uislamu mwishoni mwa uhai wake. Lakini alipokuwa ananizaa mimi, kabla hajafariki, aliniacha nikiwa na miaka takriban kama miwili. Aliniacha nikiwa na miaka takriban miwili. Alinichukua mimi akanipeleka kwa mama yangu wa kambo ambaye alikuwa akiitwa Tabu Ali. Mama yangu wa kambo alinipokea kutoka kwa mama yangu mzazi wa kunizaa. Alipofika kwa mama yangu wa kambo, mama yangu wa kunizaa, alipofika akamwambia mama yangu wa kambo kwamba mimi ninavyojiona kwa hali yangu hii sina muda mrefu nitaondoka duniani, kwa sababu alikuwa anaumwa. Maneno haya nimeyapokea kutoka kwa mzee wangu akinieleza hivyo kwamba mama yangu mzazi alinichukua akanipeleka kwa mama yangu wa kambo. Alipofika akamwambia, mimi ninavyoona kwa hali yangu hii siwezi kupona. Mama yangu alikufa kwa ugonjwa wa kensa ya koo. Baada ya kufika pale, mama yangu wa kambo akanipokea mimi nikiwa na miaka miwili na amekabidhiwa na mama yangu mzazi. Akamwambia maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana, akamwambia, nakuachia huyu mwanangu mlee, utakuja kunipa kesho yaumul qiyama. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa na mama yangu wa kambo nikiwa nalelewa na miaka miwili. Kwa hiyo mpaka nakuwa mkubwa mimi nilikuwa sijui kama yule sio mama yangu. Kwa hiyo kuna ndugu zangu ambao nilizaliwa nao baba mmoja, nimemuona hapa kaka yangu Ali, naomba usimame. Yule ni kaka yangu ambayo tumezaliwa baba mmoja. Yule ni kaka yangu ambaye nimemkuta kwa mama yangu wa kambo. Lakini ajabu ya wanawake wa zamani, mpaka nakuwa sikuwahi kujua kama yule sio mama yangu. Na alikuwa akinipenda zaidi alivyokuwa anawapenda wale kaka zangu ambao ni baba mmoja, wale ndio mama yao walikuwa. Mimi alikuwa akinipenda zaidi ya wale. Lakini kikubwa zaidi, naibu Chief Kadhi, mama yangu wa kambo aliacha wasia, aliwaachia wale kaka zangu wa baba mmoja na dada zangu wengine ambao mama yangu wa kambo alizaa na baba mwingine. Akawaambia, mimi nikifariki, huyu Shaabani ni katika miongoni mwa ndugu zenu apate urithi. Mama yangu wa kambo. Na baadaye alipofariki aliacha nyumba na kiwanja Tegeta. Kaka zangu wale wakafikiria kuuza. Walipouza wakaniita wakasema, mama alisema wewe ni familia yetu, wakanipa urithi wake. Kwa hiyo hii ni moja ya ajabu ambayo nimeikuta katika dunia kwamba kulikuwa na wanawake ambao wanaweza wakalea watoto wa wengine pasipo kujua kama huyu mtoto ni wa kambo, na akampenda zaidi anapowapenda wenzao.
Lakini pia nina kaka yangu ambaye yuko hapa ambaye yeye sio Muislamu. Kaka Kurwa, naomba usimame. Yule ni kaka yangu na yule sio Muislamu, nimezaliwa naye mama mmoja. Kwa hiyo mimi nina kaka zangu niliozaliwa nao upande wa kwa mama, ambao wao baba yao alikuwa ni Mkristo, mama yangu alizaa nao. Lakini pia amekuja kuwakilisha kaka yangu yule ambaye ni kaka yetu, walizaliwa mapacha, mmoja Mwenyezi Mungu amemchukua yule pacha ambaye ni Doto, naye pia aliingia katika Uislamu. Kwa hiyo aliyebakia ni kaka yangu yule ambaye namuombea kwa Allah na yeye aingie katika Uislamu. Kwa hiyo na dada zangu wengine ambao pia sio Waislamu leo aingie inshallah. Tamthilia Fata kwa niaba ya mashehe hapa inshallah huenda akaingia katika Uislamu. Kwa hiyo nimewaita katika tukio hili kwa lengo la kuja kuwakumbuka na kuwaenzi wazee wangu kwa kazi kubwa ambayo waliokuwa wameifanya, na hasatan mzee wangu Saleh Pembe ambaye yeye ilikuwa mimi ni kama bakora, ilikuwa anatembea na mimi kila mahala, mitaa yote ile ya Kariakoo, Mchikichini kule, mzee Habibu Pembe alikuwa na nyumba yake nyuma Breweries kule, mitaa yote ilikuwa ni mitaa ambayo baba yangu ilikuwa ananipitisha Magomeni, yote hii ilikuwa tunapita mguu kwa mguu. Mimi nimezaliwa Tandale. Kwa hiyo baba yangu mzazi ilikuwa mimi ni kama fimbo au bakora, ilikuwa aendi sehemu isipokuwa yuko na mimi muda mwingi, na yeye ndio alosimamia malezi yangu mimi ya kusoma Qur'ani. Ilikuwa ananichukua akanipeleka madrasa ya kwanza ilikuwa Sharifatur Rahman Tandale, akanipeleka kwa Sheikh Sultani pale kwa Bimtumwa marhumu mzee yule amefariki mwaka 2000. Sheikh Sultani alikuwa moja ya manguli wakubwa sana. Baadaye nikasoma Siraja Munira kwa Sheikh Kidodi, tukatoka pale nikaenda kwa Sheikh Kione wa Mibavu Tip Top, nikasoma kwa Sheikh Fazi bin Saidi. Kwa hiyo mzee wangu alikuwa ananichukua ananipeleka sehemu za kwenda kusoma. Kwa hiyo nikaona ipo haja ya kuwakumbuka wazee wangu na kuwaita mashehe ili tuweze kuwaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe huko walipo kwa kazi kubwa walioifanya kunilea na kunifinyanga na kuhakikisha nabakia katika malezi yaliyokuwa salama. Kwa haya machache niwakaribishe. Kama kuna sehemu patakuwa hapajaenda sawa, nitaomba sana mniwie radhi, lakini lengo langu sio kuwakwaza na wala kuwakera, bali nimewaita kwa lengo la kuja kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia mbele ya haki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.